Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Timu ya Yanga inatarajia kuondoka kesho alasiri kwenda nchini Tunisia tayari kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain utakaochezwa Novemba 9 mwaka huu. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameeleza safari yao itakavyokuwa.
Kambi iko sawa kabisa, timu imefanya mazoezi ya recovery asubuhi ya leo gym, na tulikuwa na session moja tu leo, na kesho kabla ya safari asubuhi tutakuwa na session nyingine kwenye uwanja wa mazoezi. Baada ya hapo timu itakuja uwanja wa ndege wa hayati Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya safari ya kuelekea Tunisia. Safari itakuwa saa 9 na dakika kama 25 hivi mchana. Kwa hiyo tutaondoka hapa kuelekea Dubai, Dubai tutapumzika, then tutaunga ndege kuelekea Tunisia. Kubwa, mashabiki na wanachama Young Africans watembelee kwenye platform zetu za Yanga app, website kupata taarifa nzima ya safari itakavyokuwa, idadi ya wachezaji ambao wanaondoka, idadi ya benchi la ufundi na viongozi ambao wanasafiri kuelekea Tunisia, lakini pia kuijua safari nzima, timu itakwenda wapi, itafikia hoteli gani. Bas, hii ni fursa kwa mashabiki na wanachama Young Africans kutembelea kwenye application yao na website kupata taarifa kamili ya safari ya klabu yao.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe amesema matokeo ya suluhu ambayo wameyapata dhidi ya Club Africain yamewaumiza, lakini wanajiandaa vizuri kwenda kupambana ugenini, hivyo mashabiki wasikate tamaa kwa sababu mchezo wa mpira una maajabu yake.
Matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Club Africain ni matokeo ambayo hakuna ambaye alijiandaa nayo, kwa maana ya suluhu kwenye playoff ukiwa unacheza mchezo wa kwanza nyumbani, ni matokeo ambayo yanaumiza binafsi na elewa hisia za mashabiki, kwa sababu nje ya kuwa kiongozi wa Young Africans sisi wote ni mashabiki na wote tunahitaji timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo naelewa hisia za mashabiki, tunasikiliza maoni yao, lakini kubwa ambao nawaomba sisi tuwe mashabiki wa mfano, tusiwe mashabiki wa kuongea lugha za kukwaza viongozi, kuongea lugha za kukwaza wachezaji, kwa maana sisi ndio tunategemea kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya taasisi yetu. Inapotokea nyakati ngumu kama hizi, basi Young Africans tuna utaratibu wetu wa kukutana, kuna njia za kutoa maoni yetu kwenda kwa viongozi wetu, tuzitumie hizo, kwa sababu huu ndio muda ambako watu wote ambao hawaitakii mema Young Africans huwa wanapenyeza mikono yao, wanapenyeza maneno yao kwa ajili ya kutoa maneno mabaya ambayo yanaweza kuivuruga timu kabisa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans kuendelea kuwa wamoja, kuendelea kuiombea timu yao. Tunakwenda Tunisia tukiamini tuna nafasi ya kufanya vizuri dakika 90 za kule. It's football, lolote linawezekana. Tumefanya vibaya kwa maana uwanja nyumbani ukishindwa kupata ushindi, tunaweza kujiuliza tukafanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans kuendelea kuwa pamoja na kuiombea timu yao. Bado kwenye football dakika 90 za Tunisia zina thamani kubwa ya kuamua hatima yetu ya michezo ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kuiomba waitakia heri timu yao na kuendelea kuwa pamoja.
Wachezaji nyota wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga na Bakari Malima Jembe Ulaya wanaamini nafasi bado ipo kwa Yanga kuitoa Club Africain ya Tunisia kwenye mechi ya marudiano.
Tumepata nafasi, hatukuzitumia zile nafasi tulizozipata, na wale walikuja kwa lengo la kupata draw. Na kweli lengo lao wamewini, lakini na sisi tuna nafasi kubwa ya ushindi kwao, kwa sababu wao kwao watafunguka tofauti na walivyocheza hapa. Kwa hiyo mimi nasema bado tuna nafasi, hatutaki kukata tamaa. Kubwa ni watu kutulia na watu kushikamana, kuwaombea wachezaji wetu wakafanye vizuri. Ushindi upo kwa sababu kama wao waliweza kucheza kwetu wakazuia, kwa nini na sisi tusicheze kwao na sisi tukazuia, na wakati tunazuia lakini tunatafuta ushindi.
Mimi kwa jinsi jana nilivyoiona ile game, Yanga bado ana nafasi. Maana ukija kaangalia hii game ya bila bila, Yanga Afrika ukienda kule wakipambana vizuri, wakipata labda angalau goli la mapema inaweza ikawasaidia. Na hawa jamaa Club Africain mchezo wao ndio huu, labda kule kitakachofanyika ni kutopoteza muda lakini uslow wao mchezo wao ni ule ule wa taratibu taratibu yani. Sasa Yanga ukija kaangalia sasa hivi kidogo ina wachezaji wenye kasi, endapo ataenda kule wakijitolea wachezaji kwa 100% wakapata goli la mapema, inaweza ikawasaidia timu kuingia kwenye group stage. Hii sio kipindi cha kuanza kukatishana tamaa, nafasi bado ipo yani. Na mpira ujue Kwa sasa hivi kokote unaweza ukapata matokeo mazuri tu yani. Si sehemu ya kuanza kukata tamaa kwa muda huu yani.
Mashabiki wa Yanga mkoani Kagera wamesema kuanza kwa suluhu dhidi ya Club Africain sio mwisho wa safari yao kwa sababu wana uwezo wa kushinda wakiwa ugenini.
Katika mchezo unaokuja wa tarehe 9, iwapo kocha atazingatia vizuri namna Waarabu walivyo, alafu kwa wakati huo huo akatengeneza kikosi cha kushambulia pindi wao watakapokuwa wamefunguka nao wametushambulia, inaweza ikatokea lolote lile kwa draw ya 1-1 ama 2-2. Kwa hiyo Yanga inaweza ikajikuta ina qualify. Kwa hiyo mechi ya kwanza sio kusema kuwa Yanga tumeshakata tamaa kuwa hili hatuliwezi.
Yanga bado ina nafasi, ni kurekebisha tu maeneo madogo madogo, tunapata matokeo. Na swala kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwao, sio hiyo, sio mbinu ya, ni mbinu unaweza kuitumia, ni kama mbinu ya mchezo, lakini sio lazima. Umeona? Naweza nikafeli nyumbani lakini nikapata matokeo ugenini. Ndio maana kuna mchezo wa marudiano. Unaweza kupata matokeo nyumbani lakini ugenini ukafeli.
Nabi sasa wanatakiwa wamwachie kwamba akae sasa aangalie makosa, kwa sababu sasa ni mchezo tunauangalia ambao umeshapita tayari, tumeshaona makosa yako hapa, yako hapa, yako hapa. Sasa tunauangalia sasa kwamba makosa yako hapa, sasa tunaongeza kitu hiki na hiki hapa, kwamba baadaye tutakapokwenda kurudiana nao ndipo sasa makosa yale yawe yamerekebishwa, na tujue kwamba tunakwenda kwenye mapambano. Wakishajua timu kwamba hili ni mapambano, kwenda bwana kwenye ligi ya nje bwana ni mapambano, tunakwenda kwenye vita na nchi sasa, tunaungana kwamba bwana, pamoja na ushabiki huku na huku, hapana, tunaungana sasa kwamba tuwa pamoja, tuwape nguvu, tukapambane, tupate tuingie katika ligi hili la nje.
Sasa unaona kama mchezo unaokuja, tunaongelea sasa mchezo unaokuja wa marudiano. Yanga wanatakiwa kwenda wamejizatiti, wanajua wanakwenda kucheza na Waarabu. Waarabu sio mchezo. Umeona timu yetu ya Zanzibar ilikuwa inapigwa 7. Wanafikiri wapigwa 7 hivi hivi. Walipigwa 7 kuanzia na matokeo yale, mapokeo walivyokwenda kukaa na nini na nini, oya oya zile zinawatoa kwenye mchezo. Sasa unaona sisi tunakuja hapa, Yanga jana tukakushinda alau goli 1. Twende kule tujue tumeshinda walau goli 1. Tuwe tunajizatiti kwamba tucheze tupate draw.
Huko mkoani Mara, mashabiki wa Yanga bado wana matumaini makubwa na timu yao kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain.
Alafu walipoteza muda mwingi sana, walipoteza dakika kama 15 ukipiga hesabu. Huyu kalala, huyu kaamka, goalkeeper akishika mpira, yeye mwenyewe kaushika kaanguka chini. Kwa kweli walitumia mbinu hiyo, ila kwao tutawafunga kwa sababu wakifunguka tu tumewafunga.
Aziz Ki na Faisal, kati ya mmoja lazima abaki ili aendelee kuangalia mchezo. Kwa hiyo atakapoingia, atakapofanyiwa sabu itarahisisha kupata matokeo.
Hasa kama mechi wao watu wanashindwa, wanakuja hapa kwetu, nguvu hawana, upepo hawana na kila kitu, wanatoa suluhu hapa kwetu. Kule kwao mafanikio ni kidogo sana. Na hii yote shida hii hata hatuijui. Kwanza Yanga iko vizuri, Yanga ina mtaji, Yanga hakuna tunakofeli, lakini tunafeli kwenye matokeo.
Labda tuzunguke mlango wa pili tuwaulize wenzetu kujifunza walifanyaje na sisi ili tufikie hayo matazamio.
Plan B ambayo tunaisema ni pale ambapo timu yako unapoona imezidiwa uingize wachezaji wakaenda kufanya plan B. Lakini kwa kocha Nabi naona iko tofauti. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwenda kupata matokeo, especially wale jamaa wanapokuwa kwa nyumbani ni wazuri zaidi.
Ni mashabiki wa soka hao, kila mmoja akitoa maoni yake. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Nasib Ramadhani na bondia Toto Helebe wa Afrika Kusini leo wamepima uzito na kutambiana kuelekea pambano lao kali la masumbwi litakalochezwa kesho usiku ukumbi wa Dome Masaki jijini Dar es Salaam na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Nasib Ramadhani amesema hana maneno mengi bali mikono yake itaongea hiyo kesho, huku Toto Helebe akitamba kwamba ni ngumi tu zitatawala.
I like it, I like it, I like it because they be confident now. It's okay, it's okay, I like it because what people need, what people want, it's a fight. So you've got a fight tomorrow.
Kwani tarehe 4 ndio kesho, tuache mikono iongee.
Asema tarehe 4 si kesho, tuache mikono iongee. He's saying he has no words for you. Let the hands do the talking tomorrow. He will make your face become fat.
No, it's okay. I like it, I like it, I like it. I also like it. Lost weight, baby.
Kasema I like it, I like it, I like it. Yaani napenda, napenda, napenda. Lakini impeli ile, right?
Yeah.
Shughuli imeisha.
Usikose uhondo huo kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili uweze kushuhudia vitasa vitakavyopigwa hiyo kesho. Kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi na kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars itakayochezwa Novemba 9 mwaka huu uwanja wa Liti mkoani Singida. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema wachezaji majeruhi kwa sasa ni wawili tu, Israel Patrick Mwenda na Jimson Mwanuke, huku kiungo Sadio Kanouté akirejea mazoezini.
Mara baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar, wachezaji wakapata break ya siku mbili kwa maana ya Jumatatu na Jumanne, na jana Jumatano kikosi kimerejea mazoezini. Tumefanya mazoezi jana Jumatano asubuhi na leo Alhamisi asubuhi kikosi tena kimefanya mazoezi, na tunataraji mwishoni mwa wiki hii kuianza safari ya kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Wachezaji ambao wako bado majeruhi ni Jimson Mwanuke pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri. Mechi yetu ya mwisho tulimkosa Kanuti ambaye bado alikuwa hajapona vizuri, lakini vile vile tulimkosa Augustine Okrah, lakini wote nao wako vizuri hivi sasa, wamerejea kikosini. Kwa hiyo tutaelekea Singida tukiwa tuko timamu 100%. Kiujumla mchezo wetu na Singida ni mgumu, ni mgumu kwa sababu pamoja na ukweli ya kwamba Singida ni timu ndogo na ni timu mpya mjini hapa, lakini ina wachezaji very experienced. Ukitazama wachezaji wanaoiunda Singida ni wachezaji wakubwa wenye kaliba na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hawa kitendo cha wao kuiunda Singida Big Stars maana yake ni kwamba hii ni mechi ngumu ambayo tunakwenda kucheza tarehe 9.
Hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, na ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, mimi ni Akida Kilango. Kikosi cha Simba Queens leo kimefanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuanza safari kuelekea katika mji wa Marrakesh ambako kitacheza mechi yake ya tatu na ya mwisho ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake dhidi ya Green Buffaloes ya kutoka huko Zambia. Omar Katanga kutoka Rabat nchini Morocco amezungumza na kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula.
Baada ya kumalizika kwa mchezo uliochezwa jana dhidi ya Determine Girls ambako Simba alifanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza, leo hii kikosi kimekuja kufanya mazoezi mepesi, mazoezi ambayo yanawaweka fiti wachezaji kabla ya kuanza safari ya kesho kuelekea katika mji mwingine wa Marrakesh ambako wanakwenda kucheza mechi yao ya tatu na ya mwisho katika upande wa makundi ya ligi hii ya wanawake Afrika. Na kocha Charles mwenyewe yuko hapa, atatueleza mazoezi ya leo hasa yamezingatia katika maeneo gani, nini ambacho anakiangazia kuelekea mchezo huo kabla ya safari ya kesho kuelekea katika mji wa Marrakesh. Kocha, hebu tueleze leo mazoezi ambayo unayazingatia ni mazoezi ya aina gani hasa?
Leo mazoezi ya leo ni tunajiita kwa Kiingereza recovery. Labda jana tulicheza mechi na leo hii kesho tutaondoka Marrakech asubuhi saa 3. Sasa leo hii tunafanya recovery, tunaenda kufanya warm up peke yake, labda body zikuwe ready kwa ice recovery. Tukimalize hiyo tutarudi hotel tufanye ile mambo ya postmortem. Labda leo hii tulikuwa na siku mwenye ilikuwa busy sana, tulikuwa na COVID test, tulikuwa na kikao na CAF, kwa hivyo tujafanya postmortem ya mechi. Sasa kutoka hapa turudi hotelini, wakipata shower tunaenda kwa postmortem. Lakini kitu nzuri kwa timu yangu, hamuna major injury. Si ndio tuliprepare mazoezi nzuri, labda tulikuwa kwa preparations. Sasa kila mtu ako vizuri. Wale wadogo walipata small bruise, watakuwa bie kama tunafika Marrakech.
Vipimo vya COVID vimekwenda vizuri?
Leo hii tujapata, lakini Sijui ama tuko na shida yote, labda ati tukipate kama watu mbili tatu, hamna shida. Tuko na skodi mzima nzuri sana, tulikuja na wachezaji 25, kila mtu ako ready kucheza mechi.
Basi haya ndiyo yaliyojiri hapa Rabat, na safari itakuwa kesho asubuhi kuelekea katika mji wa Marrakesh. Mkono wa kamera ni mwenzangu Gilbert Ulaya. Mimi ni Omar Katanga.
Ligi kuu ya NBC inaendelea kesho kwa mchezo mmoja ambapo Mbeya City itakabiliana na Namungo FC uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Makocha na wachezaji wa timu zote wamezungumzia maandalizi yao.
Fikiri mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Namungo ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri, naamini mchezo utakuwa mzuri. Nafikiri ni advantage tuseme, ni inatupa faida kwa maana tumepata matokeo ugenini na tunarudi sasa kwenye uwanja wa nyumbani kuendeleza kile ambacho tunakusudia kwenye uwanja wa nyumbani, hasa kupata matokeo. Tunawaheshimu Namungo, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Nafikiri tuombe Mungu tuamke salama, wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kabisa, tuko imara kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo. Tunajua Namungo wako vizuri, lakini sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Kwa hiyo mwalimu kisha play part yake kamaliza, kilichobaki ni sisi wachezaji kwenda kuzitumia zile dakika 90 za mchezo wa kesho kuweza kuona namna gani tunayatimiza majukumu yetu kufuatia kile ambacho mwalimu katuelekeza.
Maandalizi yamekuwa mazuri jijini Mbeya hapa, na wachezaji wetu tuliosafiri nao karibia wote wako vizuri, na masuala yote ya kiufundi ya kimbinu tumejiandaa vizuri. Na imani mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza ukizingatia Mbeya City wametoka kushinda mechi ya away na walicheza vizuri, kwa na imani mechi itakuwa nzuri, lakini sisi kama Namungo mara zote huwa tunajiandaa hata kupata matokeo ugenini. Kwa sisi timu yetu tunacheza popote pale.
Tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Mbeya City ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri sio katika mchezo uliopita, lakini ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri katika michezo zake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia tumeliangalia hilo, lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu lengo letu sisi ni kumaliza katika nafasi za juu zaidi katika msimu huu wa ligi kuu.
Timu ya netboli ya TAMISEMI imefanikiwa kutetea ubingwa wa mashindano ya Ligi ya Muungano baada ya kushinda michezo yote katika mashindano hayo. Mashindano hayo ambayo yamefanyika mkoani Morogoro yamelenga kuchagua timu zitakazowakilisha Tanzania katika mashindano ya Afrika Mashariki. Teresia Mwanga anakuja na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
TAMISEMI inafanikiwa kuchukua ubingwa wa mashindano haya kwa mara nyingine tena mara baada ya kuibuka na magoli 56-40 dhidi ya timu ya KVZ kutoka visiwani Zanzibar. Nikukumbushe tu kuwa mtazamaji, TAMISEMI katika michuano hii tangu ilivyoanza haijapoteza mchezo hata mmoja, lakini KVZ ndo leo imepoteza mchezo wake katika mashindano haya na kuifanya kushika nafasi ya pili.
Mashindano yalikuwa na changamoto nyingi, lakini kikubwa sisi tulikuwa tumejipanga, tumefanya mazoezi muda mrefu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, leo tumechukua kombe kwa mara ya pili.
Kwa huku TAMISEMI ndio mshindi wa kwanza, lakini kwa kwetu Zanzibar na sisi pia ndio mshindi wa kwanza.
Kilele cha mashindano haya kimehudhuriwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye amekielekeza chama cha Netball Tanzania kuhakikisha kinashirikiana vema na chama cha Netball kule visiwani Zanzibar kuchagua timu imara ama timu nzuri itakayowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa.
Hakikisheni mashindano haya mnakwenda kuchuja vijana wa Kitanzania wa pande zote za muungano wetu ambao wataunda timu yetu ya taifa. Hiyo timu ambayo itakaposafiri na Mheshimiwa Rais akaweka fedha, Mheshimiwa Waziri wetu Mohamed Mchengerwa pamoja na BMT na sisi sote wizara tukaweka macho kwenu, ni vijana ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya taifa letu, lakini wanakwenda kushinda.
Pamoja na juhudi zilizofanyika, bado hatujafanikiwa kupata mdhamini wa uhakika wa muda mrefu ili kuepuka Ili kuepukana na ombaomba tunayoipata kwa hivi sasa.
Mashindano ya Ligi ya Muungano yalianza kutimua vumbi hapa mkoani Morogoro Oktoba 25 mwaka huu na hatimaye leo tunafikia kilele. Kutoka katika viwanja hivi vya Jamhuri mkoani Morogoro, mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Timu ni kubwa, lakini kukuletea hapa ulikuwa nami Akida Kilango na nikutakia na usiku mwema.